Ikiwa ni mwendelezo wa mikutano ya Injili za mtaa kwa mtaa zinazohubiriwa na Mchungaji Eliya George wa kanisa la TAG Heri Wenye Moyo Safi, kanisa lililopo eneo la maduka matatu kata ya Nyankumbu manispaa ya Geita. Mikutano hiyo imeendelea kuleta faraja na amani kwa baadhi ya wakazi wa kijiji cha Buzanaki kata ya Nyamalimbe wilaya ya Geita. Na haya ni mahubiri ya moja kwa moja ya Mchungaji Eliya George akiwa katika mkutano wa Injili uliodumu kwa muda wa siku 4 katika kijiji cha Buzanaki.
Tupo mahali hapa, ninasimama leo kama Musa kukutangazia ya kwamba Yesu yupo mahali hapa na lengo lake akukomboe kutoka katika mateso. Yaweza ikawa unateswa na ndoa yako, yaweza ikawa unateswa na kazi zako, yaweza ikawa unateswa na mumeo, yaweza ikawa baba unateswa na mkeo, bado hujapata matokeo, pamoja na kwamba waganga wa kienyeji wameshafanya kazi za kutibu ndoa yako, lakini bado haijawezekana. Mkeo bado hajaacha umalaya, mumeo bado hajaacha umalaya. Sikiliza nikwambie, huo ni utumwa ambao shetani anakutumikisha. Lakini leo yupo mwanaume Yesu mahali hapa, yupo Mungu Baba aliyemleta mahali hapa, leo yupo mahali hapa kwa lengo la kukukomboa kutoka katika mateso ya ndoa yako, na ndoa yako leo baba, na ndoa yako mama, kazi zako baba yangu leo zinaenda kuwa salama, leo zinaenda kuwa salama kwa sababu ya jambo moja tu, kuamini ukombozi ambao Mungu ameufikisha mahali hapa, amewaleta watumishi wake. Mtu anapopewa chance, mtu anapopewa nafasi ya maisha kidogo tu, huenda ni milioni 2, huenda ni 600,000, huenda ni 700,000, yule mtu anasahau kabisa, ubongo unafichwa, anaanza kukimbia kwa wana malonja, anaanza kukimbia kwa kina Shingwengwe kwa lengo moja, ili aweke mazindiko, aweke mazindiko ili pesa zisiishe, ili kibanda kisiishe. Na kuambia baba, toka uweke mazindiko yako, kuna nini kile ambacho umeshapata faida? Tuliweka mazindiko hayakutusaidia. Tuliweka mazindiko mtandani kwetu, tuliweka mazindiko mchagoni. Achana na hayo sasa. Hii hapa kari ya kuzuia wachawi, lakini haikuweza kusaidia, haikuweza kutusaidia kabisa. Usalama wetu tuliupokea mahala ambapo tulipoamua kumkabidhi Yesu maisha yetu, ndipo usalama tukawa nao.
Hayupo mtu hapa ambaye ameshaguliwa kama mimi. Na ninakwambia unaibiwa, unazozipeleka kote huko unaibiwa. Ni bora ungeliendeleza mtaji wako. Haipogo dawa ya kuvuta watu, hilo sahau. Baraka huwa ni ya Mungu. Mungu amekupangia kuuza watu 12. Hata kama mganga wako angelikuja akalala mwana mashuka usiku kucha, wateja ni 12 full stop. Kwa sababu Mungu ndiye anayetoa baraka kwa watu wake waliopo hapa duniani. Kuanzia wewe ambaye bado hujaokoka, kuanzia wewe ambaye bado hujaokoka na yule ambaye umeshakwisha kuokoka. Mungu ndiye mtoa baraka, wala si waganga wa kienyeji. Hawana baraka. Huo ni wizi mtupu. Unaibiwa baba, wakati ambapo nilikuwa bado sijajua neema, niliibiwa vya kutosha. Nilipofika tu,
Alafu mimi nilikuwa na waganga wabaya. Sasa
na hali yako mahala ambapo ulipo muda si mrefu itakuwa hali mbaya. Hebu kimbia mara moja, achana hiyo nani. Alafu kanaenda kwenye mada kuu sasa. Kama una hela hapo baba, utuletee hata jogoo hapo kidogo. Baba yako anatamani leo samaki.
ndogosa, tupate beberu, tupate kuku wa shinga nini, tamalizia wewe wanyagajigaji. Lengo ni nini? Tukatengeneze maisha. Na ndio maana leo naona maisha waganga wa kienyeji leo maisha yako gudi. Ukimwangalia muhemba wake yupo tepe tepe, wakati mwingine nyumba inataka kumtwanga na pesa anapeleka kwa mganga. Sikiliza nikwambie, kazi inayobaki kanapotakwa kale kapembe kalikosombejwa, kazi yake yenyewe ni kukagua mazingira ya nyumbani, huko mganga akitetemeka Akitikisika, nakwambia hiyo ndiyo mbinu ambayo ni mbinu mbadala ya kubeba ng'ombe za watu, ni mbinu mbadala ya mganga kubeba na kuteka maisha ya watu. Kale kapembe, kwa sababu anajua mahala ambapo walipoweka konokono. Akishafika eneo la konokono, kama ni uwanjani katikati, kama ni ile nyumba nyuma ya dirisha, ile nyumba ya baba mji, yule mganga anaongeza mashetani. Naona kuna jambo hapa, na mbinu ambayo inatumika, hawezi yeye akatindua, hawezi yeye akachimbua hilo konokono. Unaitwa baba pamoja na familia yote. Baba unakamatishwa jembe, wanaliita kundi. Hilo jembe lina jina zuri kweli, linaitwa kundi, linaitwa kundi. Hilo jembe baba unapolikamata, anakwambia anza tindua pale, unatindua na kundi lako. Jembe la kwanza, la pili, unakutana na mnyama anaitwa konokono akitoa damu. Yule baba alirusha jembe akaanguka mbali, akauliza swali kwa mganga, akasema, je mganga, labda nihame mahala hapa, labda ni pabaya. Mganga akamwambia hapana, kwa kuwa pembe la usombeje limeshaanza kuzibua, hapana ndio usalama wako, kwa kuwa pembe la usombeje na mimi mwenyewe mganga nipo mahali hapa, ndio usalama wako baba, ndio usalama wa familia. Tukishatoka pale nyuma ya kutindua lile konokono la kwanza iliyoko nyuma ya nyumba, inatunduliwa tena konokono lile la uwanjani. Kazi ya mganga ni kutetemeka mahala popote pale, anatetemeka akisogea maeneo ambapo pana alamani yetu. Sikiliza nikwambie, konokono la pili akapewa mama mji, maana yeye ndiye mmiliki wa mji asilimia kubwa. Anatindua kundi la kwanza, jembe la pili anakutana na konokono inatoa nsakama kiume inawapanda kichwa leo. Wameshakunywa madawa lakini bado hawajapata matokeo, lakini bado hawajapata majibu. Ni kwa nini bado hawajapata majibu?